You are watching Mzava TV Online. Talent skill within.
Kwa jina naitwa Yusta Wilbard Chuo. Kiuchumi kweli hapa tunateseka sana, kwa sababu hapa Wamasai wanasema serikali yote wameiweka mfukoni. Tukipigwa, ukienda kata hapo hakuna kiongozi anayefuatilia. Ukienda mbele unaambiwa rudi kule kule ulikotokea, unapewa summons uje ushike mwenyewe.
Na kwa nini mnapigwa?
Ni mambo ya mashamba. Ukilima kama umelima mahindi yako unalinda, unakutwa shambani unapigwa, unakatakatwa hapo, hakuna kiongozi yoyote ambaye anafuatilia. La pili, unakuta uongozi wa kata hapo ndio unatuua kabisa, kwa sababu ukienda pale wanakuambia sasa tatizo hili limekuwa ligumu, tutafanyaje? Kama barabara, mifereji hii imefukiwa na mang'ombe huku, tulikuwa tunalima wote huku ni mashamba kote huku palikuwa pa mashamba, lakini tumekimbia huku, tumetoka huku, tumeingia tena sehemu ya huku, na wao wametufuata huko huko. Ukikutwa huko pia unapigwa. Watu sasa hivi hata wengine wanalinda majani huko, sio chakula wanalinda, ni majani wamepiga sumu, ng'ombe ndio wanalinda ili wasiingie mashambani.
Kijiji hiki ni cha wakulima, wafugaji ni wachache waliokuwepo, walikuwa kama wafugaji watatu tu. Katika kijiji hiki mwanzoni tulikuwa tunalima, tuna mifereji ya umwagiliaji. Ina maana wakati wa maska kuna maeneo ya kulima, tunatumia mifereji. Kiangazi kuna mabonde ambayo ndio maji yakitoka yanayoingia huko mto unavyomwaga tunalima. Lakini sasa mabadiliko yaliyokuja kutokea, tumepatwa na uvamizi wa wafugaji ambao wanatoka nje ya hapa, sio wanakijiji wa Chemchem, wanatoka wilaya Simanjiro. Sasa wafugaji hao wanaruka huo mto wanafukia huku kwetu Chemchem. Yaani imekuwa ni kero kubwa. Tunavolima inabidi ukilima ukiweka mbegu na wewe uwe hapo hapo unalinda. Kama umelima ni eka moja, hiyo hiyo ukae mpaka ukipanda huko hapo hapo mpaka uje uvune. Kwa hiyo sasa hiyo imechangia kutupa sisi maisha duni, mpaka hata watoto wetu tunashindwa kuwasomesha kwa ajili hiyo. Alafu pili, tofauti na hilo, tunapigwa. Unapolinda ng'ombe zikiingia shamba unapigwa, mpaka wengine wamepata ulemavu. Sasa hasa kama sisi wazee tu, sisi wazee, vijana wetu wengine wameogopa hata kusimama mashambani, maana wanapigwa. Kwa hiyo hali hiyo imezidi kutupa sisi hali duni, umaskini umezidi kutuingiza. Kwa hiyo sisi tuliokuwa tunaomba ni msaada wa uongozi uliokuwa madarakani kuliona hilo tatizo. Tuna diwani hayupo na sisi kabisa, kivinginevyo tunamuelewa kwamba yuko na wafugaji. Palikuwa na mkutano hapa, pakawepo vijana waliopigwa, wanangeu walichukuliwa kupelekwa TPC, lakini hana msaada wote aliotoa. Pili, hata mbunge tunaposema tuna mbunge wetu ambaye ni Komu, lakini tangu tulivyomchagua wengine hata sura yake hatumjui zaidi ya tulivyoona kwenye picha. Tunayo maana tuna huduma ya kwanza hapa. Wa ugonjwa kama wagonjwa, kama ni ugonjwa mkubwa tunawapeleka TPC. Hasa na usafiri ndo kama hivyo. Miundombinu kwamba usafiri hamna. Hapa hamna barabara. Maana saa nyingine inafikia kama wakati wa masika tuna shida sana. Tunabebwa kwenye mtumbi kwanza huku nyumbani mtu anabebwa na machela, ukawekwa kwenye mtumbi, alafu uvushwe wilaya nyingine ndio usafiri upatikane. Kweli daraja hatuna, hatuna barabara.
Jina naitwa Eva Raymond Ngonyani, ni mkazi wa kijiji cha Chemchemu huku Moshi vijijini. Kero yetu sisi kubwa sana sana ni wafugaji. Wafugaji wanatunyanyasa kupita kiasi. Mashambani hatuna amani, mkilima huko mashambani mnavamiwa, ni kupigwa, wengine mpaka sasa hivi wamepoteza maisha, wengine ni walemavu. Huko nyumbani ukikutwa nyumbani wanaweza tu wakaingia ndani kwako, akakwambia nipe hela au nipe chakula, huna, unakula fimbo. Sasa pia tulikuwa tunaomba jamani, serikali yetu iangalie na hii barabara, maana hatuna barabara. Barabara hamna, umeme hamna, tunanyanyasika kiukweli wa Mungu. Kama vipi watuwekee hata kituo cha polisi hapa ili tuweze kuishi vizuri na ndugu zetu wafugaji, maana wanatunyanyasa. Na mpaka sasa hivi kaka, mimi sijawahi kuonaga mfugaji anaishi sehemu moja hivi na mkulima, ni nyumba ya mfugaji hii, nyumba ya mkulima hii, boma hili. Lakini hapa sisi ndo tunavyoishi. Hatujatenganishwa, tumewekwa sehemu moja. Sasa matatizo yanatokea, lakini viongozi wetu tukipata matatizo sisi tunakuwa ni chanzo cha kutengeneza viongozi wetu kula. Maana tukipata sisi matatizo wenyewe wanaongea na wale wafugaji wanapewa hela, sisi tunakandamizwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iangalie sana juu ya swala hili jamani.
Hapa mna uongozi?
Uongozi hapa upo. Kuna uongozi wa balozi, kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mwenyekiti wa kijiji. Lakini sasa hawa viongozi wetu ni wadogo, lazima swala likitokea kubwa linafika kwa viongozi wakubwa.
Naitwa Paulo Coronatus, ni mwenyekiti wa kamati wa wakulima Chemchemi. Mwenyekiti wa wakulima Chemchemi. Tangu nimechaguliwa kwenye nafasi hii mpaka sasa nimeshapokea kesi kama 100 za wafugaji kuchungia mazao ya wakulima. Lakini baada ya kufanya utafiti nimegundua ni kwa makusudi. Kwa sababu hakuna shamba ambalo linafuata mfugo kwenye boma lake, bali mfugo unafuata shamba. Kwa hiyo nimegundua ni makusudi kabisa, na wanachungia kimakusudi na kupiga watu na kufukuza na saa ingine kuvunja hata vile yale maboma ambao wameweka kwa ajili ya kuzuia mazao, kuzuia mifugo isiingie, wanavunja na kuingiza. Lakini pia baada ya kufanya uchunguzi nikaja nikagundua mambo haya, mimi nikajiuliza ni mpaka lini na nini chanzo chake. Nikagundua inawezekana kuna viongozi wanaohusika. Hao watu wasingepata jeuri tu ya kuleta mifugo na kuingiza kwenye mashamba. Hii inatokana na diwani. Hiyo chanzo kikubwa cha mgogoro huu. Ana mahusiano fulani na wafugaji, wanawapa jeuri wafugaji. Lakini sisi kama wananchi tuna imani hiyo. Tunajua diwani wetu ndio anayetuuza kwa wafugaji. Diwani hajai kufanya mkutano hata siku moja tangia amechaguliwa kwenye kijiji hichi. Kufanya mkutano wa kijiji kama diwani kusikiza kero za wananchi hata siku moja. Mbunge hajawahi hata siku moja kufanya mkutano kwa kijiji hichi kuchukua kero za wananchi tangu amechaguliwa. Sasa tutakuwaje na imani na watu hawa? Kwa hiyo inawezekana uchaguzi tuliofanya tulikosea, hawa ndio wanaotuuza.
Uchaguzi wa serikali za mitaa, wewe ukiwa kama mwananchi, kura yako inaweza kufanya mabadiliko na.
Ndio. Ndio. Cha kwanza tuangalie maslahi ya kijiji. Tuangalie viongozi ambao sio wala rushwa. Tuangalie viongozi watakaotusaidia. Viongozi wenye nia ya kweli ya kutusaidia ndio wanapaswa kuchaguliwa. Kwa sababu viongozi wa serikali inaanzia kwenye kitongoji. Hao ndio watu wanaopokea kutoka juu na kutuletea maendeleo. Kwa hiyo tukichagua wala rushwa hawatatusaidia. Ushauri wangu ni wananchi wa kijiji cha Chemchemi waangalie watu wanaweza kuwasaidia, watu wasiokula rushwa na watu kweli makini.